Mwanangu nimekuwekea mpaka kule nyuma.
Karibu, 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 karibu.
Oh, sasa mimi mwanangu hapa sikai. Niko na wife, mama mkwe na dogo pia. Umeona? Ah, mwanangu inabidi uniazime gari chap chap kama nilivyokupanga ile. Niwapeleke tu matembezi fulani ili mambo yasiwe mengi.
Wako wapi sasa?
Wako nje pale, yani nimewadanganya kwamba kuna mwanangu nimemwazima gari chap, unajua ile kama tunavyosofiana.
Ah, sasa mkono wa nini? Hebu nisikize kwanza, waite ndani sasa. Tena kuwazima gari wanaopanda siwajui.
Ah, yani
Wewe waite ndani.
ungenipa funguo nikawafuate, wako nje mzee wangu.
Ndio nasema waite. Unataka gari au mimi ndo nataka gari?
Anataka gari.
Tunasema waite ni waone. Ndio maana tunasalimiana, najua gari yangu nani anapanda.
So kesi mani.
Mimi nimesema haina neno, gari ni eh.
Abdala tena. Baridi. Ehe. Nataka nipeleke familia bwana kama nilivyokuambia.
Ah, okay.
Eh, huyu bwana mama mkwe, dogo janja, wife.
Ah, okay.
Eh.
Habari baba.
Ah, karibuni bwana.
Asante.
Huyu bwana ndo mwanangu nilikwambia Abdalla.
Ah, okay.
Eh.
So mwanangu. Mimi ndo mwenye gari bwana.
Nikamwambia mama mkwe bwana, huyu mwanangu mtu wa utani, mtu wa ucheshi ucheshi sana.
Kwa nani anakaa mbele kule?
Eh, ni umeona?
Anayekaa mbele.
Wewe nipe kitu bwana. Toka. Kila kitu kiko sawa mwanangu. Umeona bwana, ile kichapo kule familia.
Ah, sasa hapa nimesijaomba mkono, nimesema anayekaa mbele ni nani?
Basi chachambi haji.
Ah, mimi baba nakaa mbele.
Ndo anakaa mbele.
Eh, bwana. Soma.
Unajua pale siti ya kule ile angekaa kidogo mtu mwembamba.
Wewe siti za nini Abdalla? Issue ilikuwa ni kuondoka.
Kwa hiyo bibi mkubwa ndo anakaa mbele.
Eh.
Sasa unasikia? Mimi sina neno, ngoja. Piga hivi kidogo. Unajua hizi siti zote ninapokuambia utaniona kama mimi ni kama mkorofi hivi. Sawa? Ngoja. Ngoja, sio utaniona mkorofi. Umeona hizi siti za hizi mbili, hizi tatu. Umeona hizi siti tatu?
Eh.
Hizi zote zimekufa. Sasa tufanye kitu kimoja.
Hey.
Mimi sina kuheshimu.
Ndio.
Unataka kila mtu ajue hii gari ni yangu.
Kwa nini wajue sasa jamani?
Ndio nasema twende hivi hivi kimya kimya. Wewe fuata maelekezo yangu, sawa?
Sasa maelekezo yote mpaka unaanza kutaja mara masuala ya siti ya nini mwanangu?
Ndio nasemeje? Mimi sitaki tufike mbali.
Basi nipe kitu.
Ukiendelea hivyo kila mtu atajua hii gari ni yangu. Mimi nasema wewe relax.
Hemu sawa basi.
Ah, naomba basi jaribu kukaa hapa.
Nani akae hapo?
Wewe, haya jaribu wewe basi kaa hapa. Kaa tu vizuri.
TX mimi hapa natosha jamani. Ah eh.
Hiyo. Sema sasa kwa wewe nikijaribu kufunga ngoja.
Abdalla.
Jamani, utamuumiza mume wangu.
Abdalla.
Sasa
Kipi ambacho nimeshakukosea wewe unalipiza kisasi?
shuka nione, shuka nione tena.
Ah, mbombo ngafu.
Shuka nione tena hapa. Unajua napiga mahesabu mtatosheje?
Wapi jamani, gari na siti sita. Tosha wapi wale kule mbele wife na dogo anakaa pembeni hapa. Ah.
Unaona? Yaani nataka isiwasumbue kabisa.
Hebu wife kuta umekaa hivi. Mama pita bwana, huyu ni utamweza bwana.
Haya baba.
Eh, we pita tu. Kaa mbele.
Unasikia hizo siti za katikati ya sky mtu mbovu hizo. Kwa hiyo mtaweza kwa sababu najitahidi kuwatafutia mazingira.
We kaa mbele. Wife kaa hapo. Mama kaa mbele. Dogo we kaa upo. Ngoja apite na wewe kaa upande huu.
Unasikia sasa?
Eh, kaa hapo.
Yo. Sikia, ukiendelea kufuata maelekezo yako hii gari sitawapa problem. Sawa. Wewe nisikize mimi si ndo mwenye gari. Mimi si ndo mwenye gari.
Ndio.
Niachie, njoo. Wewe niachie mimi. Wewe niachie mimi. Mama. Huu mkono kidogo. Samahani kidogo, samahani kidogo. Samahani kidogo. Naomba mkono.
Ada, huyu ni mama mkwe jamani, huyu ni mama mkwe ndugu yangu.
Ngoja sasa. Tulia sasa na waarenji.
Mbona mambo ni ya kuaibishana?
Sasa unawaarrange vipi?
Eh?
Ngoja na waarenji wewe tulia relax.
Abdalla, watu wameshakaa kwenye siti. Wewe unachofanya arrangement ya nini?
Tulia basi.
Huyu dogo, wewe mtulia basi.
Mimi nataka mkae mrelax. Sawa? Njoo.
Kaka, ananibeba kaka.
Abdalla.
Jamani, mwanangu ndo wa mwisho jamani, wewe una shida gani lakini? Wewe baba una uhakika hii gari ni yako kweli?
Yaani huyu,
Hey.
Hapa mtakaa mta relax tu. Njoo.
huyo wife sasa.
Au ni mkeo?
Huyo wife Abdalla wa nini?
Eh?
Si shemeji yako huyu jamani toka Kinzudi, humjui huyu wewe.
Sawa, sawa, sawa. Njoo.
Sasa hivi huyu ni wife, utakuja kumuumiza bure mwisho wa siku mchania hata.
Njoo. Wife kweli kaa naye mbele. Wewe njoo.
Hemu wife kaa hapa mbele.
Mama.
Kaa mbele.
Ni mkubwa. Ni mkubwa.
Tunadhalilishwa jamani.
Huyu ni mama mkwe mwa
Kaa ndo sisi na maarenji.
Yaani unatudhalilisha.
Abdalla. Sawa, Abdalla.
Hebu hizi drama basi ziishe ndugu yangu.
Okay. Okay, wewe nenda kakae kwa dereva pale. Nakuletea funguo.
Dogo mkai.
Njoo, njoo, njoo.
Hem tumalize upumbavu. Labda unaenda wapi na dogo?
Mtasafiri tu.
Ah! Sasa huyu ni dereva toka mimi ndo naendesha jamani gari.
Eh? Ah, wewe ndo unaendesha. Okay. Hapa nimekosea arrangement.
Ah, hem dogo kaa.
Njoo, njoo. Njoo, bi mkubwa njoo.
Jamani
Sasa bi mkubwa anatafuta nini huko lakini Abdalla?
hapa leo.
Bi mkubwa anatafuta nini huko mzee wangu?
Leo mnanitafuta mambo ya kiatu.
Huyu ni mama mkwe ndugu yangu, utakuja kumuumiza jamani.
Sasa nitaka niongee kati wewe. Wewe una mama una shida gani wewe? Una shida gani wewe?
Hem basi, hem mama, hem kaa. Hem kaa, hem kaa.
Nasikia?
Hey.
Kaa hii ya mwisho mama.
Bongo mtaa.
Hem kaa. Abdalla huyo ni wife mzee.
Sasa hatuwezi kumweka mama nyuma bana. Yaani tunamwekaje mama nyuma wife akae mbele? Sitakuwa watoto. Njoo. Yaani saa hizi ndo nimestuka. Kumbe wewe bi mkubwa. Wewe si ndo mkwe?
Sasa mwanangu. Lakini mwanangu, mbona mwanangu unakuwa hivi lakini mzee?
Okay, njoo.
Dada, una uhakika ni gari la kwako?
Gari lake. Nani? Wewe nenda kaendelee.
Hemu cheche, hemu ngoja, labda hemu ngoja tuna request. Ngoja watu request. Hemu mama shuka tuendeni.
Eh?
Tuendeni mama. Dogo shuka.
Safari ife.
Shuka. Yeah.
Safari ife. Wewe.
Basi. Oa.
Huyu mume aliyekuwa huyu.
Fresh. Shika hii. Hii. Chukua vitu.
Au mmekataa gari?
Oa baridi mwanangu.
Msaada wangu muutaki.
Baridi. Tuendeni basi. Nani request? Na magari mengi sasa hivi. Eh. We dogo.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo.
Dogo, acha upumbavu. Mwalimu nipe gari tuondoke.
Si unaona alivyokuwa noma, kuna mtu yote kastuka gari sio lako.
Karibu mwanangu.
Ah, shukrani.
Karibu nyumbani mwanangu. Hai, unajua papya kwa hiyo sasa unakula?
Hapana sina.
Shemeji mambo.
Ah, shemu kwema?
Ndio nasikiza shemeji yako.
Ah, basi.
Kama. Mtu.
Samahani tena kuja niambia.
Ah, hiyo si mwanangu tu. Afu kwanza hali najua hapo kuna kasema hali, kasema tusimsemee mtu bwana.
Wewe unaona mtu mwenyewe mnene ulisema kula
Kisinya utakikuta mimi nakula tu kidogo sawa. Hali sawa. Haya. Ah, mwanangu. Samahani bwana. Ngoja tuna mama mtu tena maswali mengi. Tule bwana kisine kikubwa ndio kisine restaurant bwana naye ana package yake naye kubwa tule bwana tule wote bwana.
Ah, mimi kwa vizuri nimeshiba. Acha Mungu, mimi kwanza kwa mdogo hivi. Mama alinikataa kabisa kula kwa jao.
Wewe jao kweli.
Kwa nini?
Alafu sikuwa na baga nyingine hapa.
Baga kama.
Hebu sema ubwabwa.
Ubwabwa.
Ah, tajiri. Kiuno kimekusambaa mama. Hmm? Mashallah. Shika mizigo yako ya zambi. Sigeuke. Watakusema unawaonesha. Nani alipaki hiyo gari? Mbona imekaa katikati ya magari yetu? Tajiri. Anaitwa Asma Outlander. Ah, mwanamke umebarikiwa wewe. Nasikia sasa hivi unaagiza nanilia G-Wagon.
Shoga. Kwani G-Wagon sasa? Yaani.
Jamani, jamani mna rafiki kama huyu? Ona kwanza gari yake kuanzia maisha ndo Outlander. Oh, namuweza. Muwezi huyu. Hebu shika.
Unamuweza wewe. Alafu nikusikie kuona muweza.
Toka sasa bosi. Shuka nitakupiga. Shuka hapo. Shuka.
Ile musikila unang'ania na mama.
Shuka.
Unafukuzwa
Shuka nyumbani kufua kesho asubuhi. Shuka.
Sawa.
Said, Said.
Shuka. Simsumbue mtoto wangu.
Dadangu, safari njema.
Unafanyaje?
Unataka nini?
Nakupigia ndugu yangu.
Unataka nini? Unataka uende wapi?
Siendi sehemu.
Unaenda wapi? Mbona unapanda?
Esther.
Eh.
Kwani wewe mji?
Haya wewe shuka, toka.
Ah, bye.
Kafue bye.
Ndio.
Kufua.
Ah, jamani.
Wewe bye. Ufike ulale sasa hivi usiku saa 6 hivi.
Kiukweli kulala. Sawa nitaangalia. Bye.
Bye.
Haya nawe kulala. Ndani hivyo mbavu. Twende ukalale.
Ninunulie gari.
Ongoza.
Ninunulie gari.
Nitakununulia mwanangu, niombee hela, niombee hela.
Mungu Baba mbariki huyu mama.
Eh.
Apate mahera.
Eh. Unasikia raha anavyomwaga Asma eh? Yule. Na utakuwa unaniaga bye bye.
Na mkwe wako pembeni hapo nini.
Eh.
Nimekuja kwa mama kumsalimia.
Ah, oh.
Pengine Mungu kajalia na mjukuu pembeni.
Raha eh?
Wow.
Sasa kwa nini naomba nikuulize leo? Kwa nini ndevu zako hazioti hapa? Sogea, hazioti hapa zinaotea huko.
Maonyesho. Kipaji, kwa nini si wote wanapoota wengine? Ziote tofauti.
Hebu nyanyua kidevu. Ndevu zako nazo hapa hivi.
Ziache.
Wenzako ziko huku chini.
Kwanza bado zijawa ndevu, tu toto twa ndevu. Ndevu za kwangu ziache.
Ah, twende nyumbani. Nataka uondoke hujafua nguo. Nyumbani pumbavu.